Kwamba na post nyimbo zake na support nyimbo zake. Kwa hiyo akaa akipata nyimbo akitoa ananitumia nimpostie. Sio yeye, watu wengi wengi wengi.
Ndo namba zilipobadilishana.
Kwa hiyo
Na ukiachia Kayumba.
post nyimbo zake.
Okay.
Mi na sio Kayumba, tuna post nyimbo nyingi. Mi nyimbo nikiipenda yoyote ile na posti, naweza nikajirekodi naimba.
Inaenda.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nikikipenda mi binafsi. Kwa hiyo nilivyoisikia kwanza nilishangaa kwa nini kwanza amefikiria nini mpaka kuimba hivyo. Na alivyoniomba ni post, sikuwa na tatizo. Kwa hiyo nika post like hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa.
Kama alivyosema Jonijo ni kwamba people that want your people ambao wengi wana pesa, influential na wanapenda kwamba Uwoya is a brand na mimi nionekane. Let's just say kwenye masuala zima ya dating. Unaweza ukadate na mtu wa kawaida, really regular, ama you have a status kuiweka kwamba mimi ni Uwoya bwana. Show love.
No, mi nafuata moyo wangu utakavyoamua ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo
Na
Nakubali, nakubali, nakubali.
haijalishi.
kwenye top 5 ya wasanii bora Bongo Flava 2019 wako nitajie wako watano ambao kwenye simu yako hawakosekani. Basi kama sio kwenye simu, Instagram pia umewapost.
Ndio.
Hapana, sitaki.
Come on.
Irene, are you Hebu ngoja.
Top 5 ni kubwa mwanangu, tell us.
Are you blushing right now?
Top 5 ni kubwa au nikupe top 7? Ah, twende 7.
Hell no, hata ukinipa top 20 sitaki.
Yo, one time.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Turudi pale pale kwa Kayumba pale.
Ehe.
Ehe. You know, rumors has it kwamba you guys mna mahusiano. I don't know, yeah, I don't know kama relationship yenu iko vipi, utatuambia hapa kwenye Block 89 leo, lakini hizi rumors ambazo zinaendelea kwamba you guys mna relationship ya kimapenzi ndio maana akaenda further na kukuandikia nyimbo Uwoya, unazi address vipi?
Wako okur. Bonge la wimbo.
So kweli kama nilivyosema, sio mara ya kwanza kwa kuposti nyimbo zake, na kama nilivyosema mimi napenda kusupport kitu nikikipenda chochote, au hata kama nyimbo ni nzuri. Sometimes na nyimbo nazisikia simjui aliyeimba,